الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV. Leo nipo maeneo ya Vingunguti kwa Simba, ndani ya msikiti ujulikanao kwa jina la Masjidi Rahman. Msikiti huu hapo awali ulikuwa unafahamika kwa jina la Al-Aqsa, ulikuwa ni msikiti wa mabati ambao haukidhi haja ya Waislamu wa eneo hili kufanya ibada vile inavyostahiki. Lakini kwa sasa baada ya matengenezo mazuri na makubwa katika eneo hili la Vingunguti kwa Simba, msikiti huu unajulikana kwa jina la Ar-Rahman, Masjid Ar-Rahman. Msikiti huu umejengwa kwa takriban shilingi milioni 145 ambapo zimeweza kutolewa na wahisani na unaonekana kama unavyoona katika eneo hili, ndugu mtazamaji. Msikiti huu umejengwa na taasisi ya Al Firdaus Charitable Foundation.
Ndugu yako Saleh Al-Hinai, katibu mkuu wa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairia, tukiwa Vingunguti hapa kwa Simba, sehemu ambayo tumefungua msikiti huu ambao ulianza ujenzi wake mwaka 2019 mwisho mwisho, na hatimaye 2020 hii tumeukamilisha. Yani msikiti ambao umechukua takriban mwaka mmoja ujenzi wake toka kuanza mpaka kukamilika, na gharama ambazo zimetumika katika ujenzi wa msikiti huu ni shilingi za Kitanzania milioni 145, na ndivyo tunavyouona msikiti huu leo, na waumini wameweza kufika na kufurahika kabisa kwa kukabidhiwa msikiti wao, kwa kuwa mwaka mzima walikuwa wanapata tabu ya kwenda misikiti ya mbali kwa kusubiri msikiti wao umalize ujenzi wake, na hatimaye leo tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka huu 2020 msikiti huu umemalizika ujenzi na sala ya kwanza ya dhuhuri imesaliwa hapa.
Mgeni rasmi ambaye ameweza kuhudhuria katika ufunguzi wa msikiti huu alikuwa ni Sheikh Ali Idi Ali, ambaye ameweza kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yatawafaa Waislamu na jamii kwa ujumla. Hebu tumsikilize tuweze kujua yeye amezungumza nini, lakini pia ni nasaha gani ambazo zimeweza kutolewa na baadhi ya viongozi waliohudhuria katika ufunguzi wa msikiti huu.
Tumetaka msikiti, tumewaomba wenye uwezo wa kujenga msikiti, wameujenga na leo wanatukabidhi ukiwa safi. Naomba kila tukija tukiutembelea tuukute hivi hivi, tukute hivi hivi. Kitu kikubwa cha kuongezeka humu ni namna ya kumdhukuru Mungu, kumsabihi Mungu, namna za kusali, madarisi humu yasiondoke. Lakini humu kesho sije nikakuta humu ndani tena mwingine kaeka mfuko asema auza dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta mtu mmoja msikitini anaulizia kuhusu ngamia wake aliyepotea. Akamwambia, la radda Allah, Mungu asikuonyeshe tena huyu. Mungu asikuonyeshe tena. Inna buniyat almasajid lima buniyat, misikiti imejengwa kwa jambo maalum lililojengelewa, sio biashara yako ya kujauliza ngamia. Dhahiri Barkisusi alkasusi zikae sokoni, na soko siliko karibu hapo, huko ndo kukae alkasusi. Nasaha zangu zimefika mahali, lakini la msingi nililotaka mulijue, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin khairu an taquma fihi. Sawa, khairun an taquma fihi. Msikiti ambao umeasisiwa, umeanzishwa juu ya foundation ya taqwa Allahi na kutafuta radhi za Mungu, ndio msikiti ambao khairun an taquma fihi. Lakini man asasa bunyanahu ala shafa jurfin har fanhara bihi fi nari jahannam, huwa hufai. Tumeelewa? Huwa hufai. Basi Mwenyezi Mungu ajalie msikiti huu uwe umeasisiwa ala taqwa min Allahi wa ridwan. Mwenyezi Mungu ajalie kituo hichi kiwe ni kituo cha kuwafundisha Waislamu dini yao, kiwe kituo cha kuwafundisha watu takwa, kuwafundisha watu ibada zao na kuwaendeleza.
Namuomba Mungu aniwezeshe kusema inavyotakiwa, na nyinyi mtakaonisikia mnisikie inavyotakiwa, na mwisho sote tupate natija iliyokusudiwa ambayo ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ikhwa, nahnu alana fi almasjid Kabla hadha zaman kana almasjid yusamma Masjid al-Aqsa, fahuwila ismuhu min Masjid al-Aqsa ila Masjid ar-Rahmani. Mwanzo kama tulivyoashiriwa hapa, msikiti huu uliitwa Aqsa, na tukisema Aqsa tunakumbuka Maarakati al-Mi'raj ambayo ni safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masjid al-Aqsa kule Palestine, asimatul mamlakati Sulaimaniya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisafiri kutoka Makka akenda zake mpaka Aqsa. Lakini nini nukta nataka niseme hapa? Kana ibtida'u safari masjida wa kana lintihau masjida. Limadha? Lianna tarbiyata sahihata la takunu illa fil masajid. Katika safari ya Bwana Mtume, safari ya ardhini ilianzia msikitini na safari ya ardhini iliishia msikitini. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min aina? Min almasjid alharam ila aina? Ila almasjid alaqsa. Limadha kana ibtida'u safari masjida walintihau masjida? Ni kwa sababu malezi makubwa ya Waislamu yanapatikana msikitini, na hapa msikiti uliitwa Aqsa, lakini baada ya hapo umeitwa Masjidur Rahman. Rahmani ni sifa min sifati ilahiyya, sifa min sifati llahi subhanahu wa ta'ala. Rahmani ni sifa ya Mungu na maana yake ni mwenye huruma sana. Kwa hivyo tumetoka Aqsa ambako ni msikitini alikopandia Mtume kwenda mbinguni, jina limegeuzwa kimekuwa kituo cha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kwa hivyo Allah azilete huruma zake kwenye msikiti huu.
Amin.
Uwe ni msikiti wenye utulivu, msikiti wenye amani, msikiti wenye makubaliano, msikiti ambao kinakuwa ni kituo cha ilmu, msikiti wa mfano. Hapa Vingunguti kuna misikiti mingi kwa hakika, na takriban yote tunaijua. Kwa tunamuomba Allah ajalie huu uwe ni msikiti wa mfano, wanaotaka kufanya dini kwa utulivu, kwa heshima, kwa takwa, waje waige mambo ya msikiti wa Masjid Rahmani, na ndio ninapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuambia fi buyutin adhina Allahu an turfa, wa laqad qara al-qari fi buyutun adhina Allahu an turfa, fasuila limadha ja'alta al-buyuta marfu'a, faqala adhina Allahu an turfa wal buyutu marfu'un biidhni Allahi subhanahu wa ta'ala. Aliyeruhusu hiyo buyutu ni Mungu mwenyewe. Adhina Allahu an turfa fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu wa yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali. Man hum rijalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah yakhafuna yawma wa iqami sala wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Na kusudia kusema kwenye misikiti yote duniani wanaohusika humo misikitini kwa kazi ni watu wenye sifa nne ambazo Allah amezitaja hapa. Na watu wa msikiti huu jipambeni na sifa nne. Watu wa sokoni na eneo hili kwa ujumla, mmeletewa kituo karibu yenu, zisikushughulisheni biashara na kazi zenu mkachelewa na mkawacha kusali. Sala hapa zisaliwe kwa wakati, zisaliwe anavyotaka Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La tulhihim tijara wala bayun an dhikrillah. Thumma madha? Wa iqami sala, na kusali kwa wakati. Wa iqami sala wa itai zaka, sifa yao ya tatu hiyo, na zaka zitolewe. Hum atajwe Mwenyezi Mungu msikitini hapa, sala zisaliwe kwa wakati na zaka itolewe hapa msikitini. Wa iqami sala wa itai zaka. Watu wa msikiti huu wawe mstari wa mbele katika kutoa zaka. Sifa yao ya nne, yakhafuna yauma, yakhafuna yauma tataqallabu fihi alqulubu wal absari. Watu wa msikitini wanaogopa yauma, wa yani bidhalika ma fi dhalika alyawm, wanaogopa yaliyomo kwenye siku. Allah kaitaja siku ya Kiyama kwa nakira, yakhafuna yauman Lam yakul yakhafuna lyauma, innama qala yakhafuna yauman lishiddati tahdidi ala alahwali allati fi dhalika alyawm, kwa lengo la kuongeza nguvu ya kitisho ya mambo yatakayotokea katika siku kubwa kama hiyo. Kwa hivyo na nyinyi muwe na sifa nne: msimamishe sala, mlete dhikri ya Allah, mtoe zaka msikitini hapa, na mkiogope kiyama. Hichi kiwe ni kituo cha kujiandaa na masala ya siku ya kiyama. Akthar ya misikiti yenye fujo, akthar walmaasumu man asamahu Allah, akthar ya vurugu za msikitini zimeletwa na watu wenye majina mawili, na mimi nawaombea Mungu, na hapa nitawataja wala situbali. Waliotia fujo misikiti mingi nchi yetu ni watu wanaitwa jina lao wadhamini na wengine waasisi. Majina mawili haya msikitini. Chunguza misikiti mingi, hawa ndio wenye fujo hasa. Wa kwanza ni mdhamini na wa pili ni muasisi. Hunaka shakhsun idha bana masjid yantadhiru an-nataij wal fawaid min dhaka al-masjid alladhi banahu. Kuna mtu akishajenga msikiti tayari husubiri matunda, husubiri mapato na malipo kwenye msikiti aliyoujenga, badali ya kusubiri malipo kutoka kwa Allah. Qala Rasulullah Muhammad, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Aliyeasisi msikiti akaujenga msikiti lillah. Isikieni hadithi, man bana lillahi masjida, atakayejenga kwa ajili ya Mungu msikiti, Allah atamjengea nyumba peponi. Kuna baadhi ya waasisi wa misikiti ya akhi, wakishaasisi msikiti basi kila jambo la msikitini liwe lao.
Ndio tukauona ule msikiti wa mabati ule, full suit unaitwa ule, na ndugu yangu hapa tukasali salatul fajri ya kwanza hapa. Tulipomaliza salatul fajri nikamnong'oneza ndugu yangu Zaki, nikamwambia Dar es Salaam kuna msikiti huu mpaka leo? Ananiambia ndio huu hapo. Wewe unaniuliza katika kitu unakiona hiki? Kaambia basi ndio hivyo bwana. Kwa hiyo akaambia basi tutafanya fikra. Jamiiyatul Firdaus huwa hatuanzishi, sisi huwa tunaendeleza tu, ndio sera yetu hiyo. Sera ya Jamiiyatul Firdaus ni kuendeleza vilivyokuwepo ambavyo havifai kwa matumizi. Msikiti uliokuwa hapo ulikuwa haufai kwa matumizi. Dhiki kubwa ya Waislamu wa eneo hili walikuwa wakiipata katika nyumba yao walikuwa wakifanyia ibada. Alhamdulillah, juhudi zikafanyika, tukaweza kumpata ndugu yetu ambaye ni mwanachama kindakindaki wa Jamiiyatul Firdaus Alkhairiyya, na hakupenda kutajwa jina lake, na kweli ameujenga peke yake. Na unajua pesa alizotumia kujengea hapa ni kiinua mgongo chake alichostaafu kazi. Sallu ala Muhammad. Sisi tukistaafu kazi tunakuja kuleta migogoro msikitini kama alisema Sheikh Uthman. Maanake wengi wanaoleta migogoro msikitini ni wale waliostaafu kazi, wale katoka NHF, sio katoka wapi huko, kastaafu huko, ndio anakuja sasa anakuwa mzee wa msikiti, analeta vurugu. Lakini mwenzetu amestaafu, amepata kiinua mgongo chake, amemjengea nyumba Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjengee nyumba naye peponi inshallah. Lakini pia Jamiiyatul Firdaus Alkhairiyya ikimaliza shughuli zake kama hizi, huwa tena haifuatilii tena chochote kabisa. Hatutaki kujua imamu nani, katibu nani, mweka hazina nani, sijui nani ni nani. Sisi hatutaki kujua hiyo. Sheikh Uthman, katika zile nasaha tulizozitoa sisi hatumo kabisa huko. Yaani sisi hapa tukimaliza pengine tuwe na hamu tu baada ya miaka mitatu minne, da tulisimamia msikiti kule Vingunguti kwa Simba kule, hebu tupite tusali tuone huko hali gani basi. Lakini kazi yote hiyo ya uendeshaji wa msikiti huu tunawaachia wenyewe viongozi.
Nikiripoti kutoka hapa Vingunguti kwa Simba ndani ya msikiti wa Masjid Ar-Rahman jijini Dar es Salaam, mimi ni Akram Tesua wa An-Nuur TV.